Ikiwa leo ni mwezi mosi Ramadhani, baadhi ya wananchi wameelezea kuwa bei ya vyakula vimepanda baada ya kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakizungumza na KTV, wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe wanasema hali ya bei za bidhaa katika soko hilo ipo juu kutokana na baadhi ya wafanyabiashara kuona mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma mali badala ya thawabu.
Bado tunao watu wenye imani na ni kweli wanauona mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma thawabu. Wapo watu hayo, lakini pia wapo watu ambao kuwa wanahisi mwezi wa Ramadhani ni msimu maalum wa kujipatia kipato. Kwa yule ambaye kuwa yuko kwenye msimu maalum wa kujipatia kipato.
Vinaitwaje hivi viazi vikuu?
Viazi vikuu hapa 5,000, huko 10,000, kule 10,000, kule 3,000, 3,000.
Kuna 10,000, kuna 5,000 na kuna 3,000, 3,000.
Kila mmoja kwa hususan wanaotuletea hizi biashara wanaweka kwamba ni mwezi wa kuchuma mali, sio wa kuchuma thawabu.
Kwa hiyo bado kuna ile dhana ya kuchuma thawabu haipatikani vizuri, watu wanaelekeza zaidi kwenye mali.
Ni kweli kabisa, kwa muonekano ni kweli kwa sababu kabisa, kwa sababu nahisi utofauti wa biashara kwa mwezi wa kula mchana na bei sasa hivi inatofautiana kiwango kikubwa sana. Na imani hiyo, japokuwa mwezi wa kula mchana sijaifanya hii biashara, lakini kila miaka ni biashara yangu kwa msimu wa Ramadhani.
Za bei sasa hapa kiujumla.
Bei hapa fungu ni shilingi 2000, hapa shilingi 5000 kwa fungu moja.
Baadhi ya wanunuzi waliofika sokoni hapo wanaelezea walivyoshangazwa na jinsi ya kupanda ghafla kwa vyakula ndani ya mwezi huu.
Siku ya kwanza leo tunaweza kusema mwezi mosi, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijajua unaiangaziaje bei ya vifaa ama vitu mbalimbali ambavyo huwa vinatumika kama futari nyakati kama za Ramadhani.
Kiukweli kabisa kwanza namshukuru Mungu Ramadhani imekuja kwa heri na njema. Lakini tukianza na Ramadhani leo kidogo vitu viko tight. Vimepanda kidogo, si muhogo, si vijimbi, si maboga kidogo yamepanda. Lakini kwa kuanzia leo hatujua kwamba tunaanza kumi hili litakwendaje vitu. Watu wengi wakulima hupanda, hutegemea kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani hukuza wengi. Kwa hiyo inapofika kama hivi wanachoamini kwamba huu ni mwezi wa kuchuma pesa, sio kuchuma thawabu kwa wafanya biashara. Kwa hiyo tuseme kama muhogo, mtu utamkuta ananunua polo shilingi 50,000, 70. Yeye anategemea kupata, lakini uongo, halafu wakulima wanakuwa wengi, lakini pia vitu vinakuwa tete. Mimi ninachokiona zaidi kwamba wakulima wasitegemee kidunia na kwa Mungu pia waangalie, kwa sababu ni mwezi wa kuchuma neema huu.
Watu wengine utakuta mtu kitu alichokinunua huko na anachokiuza ni vitu vile tofauti. Anahisi yeye kama yeye anaona jiona yeye kama yeye. Kwa mfano unaweza ukamwambia kitunguu labda huko inauzwa 1000, yeye atakuja huko atakuuzia 1500 au mbatata. Kwa hiyo anazidisha bei yeye kama yeye, lakini hichi kitu pia kwa kitu kama mwezi wa Ramadhani kinakuwa sio kitu kizuri. Wale wote wanaouza biashara, ambao biashara yote ni biashara, hata ikiwa kidogo, lakini watakiwa urizike na kile unachokipata hata kiduchu, iwe shilingi 100, iwe 150. Ushauri wangu sasa hivi, huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu sana, tunapata thawabu kupitia kitu ulichokuwa unachokiuza. Kwa hiyo tunaomba wale wote wanaouza bidhaa, wanauza biashara, wajicontrol na kuuza biashara yao ile hali halisi au ile haki ambayo inotangaziwa, labda 1000, 1000 hiyo hiyo 2000. Kama Mwenyezi Mungu kapanga yani kukupa, basi atakupa hata kama umeuza shilingi 100.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakikahiinifahariyetu.